Kwa mwaka wa 2022-2023 kumekuwa na malalamiko ya Watanzania na hasa katika ujumbe mfupi juu ya malipo yanayofanywa katika mchezo wa soka kwa magoli ambayo ni motisha inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika mchezo huo.
And I've been holding hands with you at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani.
Shabaha ni kuongeza mafanikio katika mchezo wa soka huku malipo yakiwa mamilioni kwa kila goli moja linaloingia kimiani. Tanzania sasa ni na mwendo wa malipo ya magoli katika mchezo wa soka. Si ambao hatuwezi kucheza soka katika viwanja vyenye carpet na nyasi bandia, hilo limekula kwetu. Wewe unaipiga madochi, wewe unaipiga mpira kwa vidole vya mbele, huko hauna nafasi. Kazi yako iliyobaki ni kushangilia magoli tu na wenzako wakihesabu pesa mamilioni kwa mamilioni.
You've been dancing all day long at Jabulani. And you have made us feel so strong, Jabulani.
Mwanakwetu anatambua kuwa jambo hilo bila ya ubishi linatekelezwa na ndugu zetu wa Tanzania tunaowafahamu kwa majina yao, nasaba zao, familia zao na taasisi wanazofanyia kazi. Nchi yetu ni yenye raha mno. Kwa hakika, katika kipindi hicho cha utekelezaji wa malipo ya magoli hayo, maoni mengi yanatolewa, iwe katika ujumbe mfupi au iwe katika makala chache kwa wale walioweza kuthubutu kufanya hivyo, japokuwa ni wachache sana.
And dance and love and feel at Jabulani.
Mwanakwetu siku ya leo anajikita katika sura mbili ya maoni hayo. Wapo wanaokubaliana nalo na wapo wanaopingana nalo mia kwa mia. Wale wanaokubaliana nao wanadai kuwa kitendo hicho kinasaidia kuongeza mafanikio ya soka, huku wakimpongeza sana Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wakiomba aongeze juhudi na malipo hayo yadumu milele.
Leo asubuhi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametangaza donge nono la shilingi milioni 5 kwa kila goli litakalofungwa na Yanga ama Simba katika michezo yao inayofuata ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa maana kwamba Yanga au Simba ambao weekend hii watakutana na Raja Casablanca na TP Mazembe. TP Mazembe wanakwenda kucheza na Yanga, Raja Casablanca wanakwenda kucheza na Simba. Weekend hii anawatakia heri wakashinde michezo hiyo, na kila goli atakuwa analinunua kwa shilingi milioni 5. Lengo sio kununua tu magoli, lakini tunataka washinde. Maanake unaweza ukapata magoli matatu, manne, matano, lakini wenzako wakapata saba. Sisi tunataka washinde ili tupate zile pointi tatu za hapa nyumbani. Tumepoteza weekend iliyopita kwenye kule Tunisia na Guinea. Sasa safari hii hapa tunataka tupate ushindi, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafuatilia michuano hii kwa karibu, anawatakia kila laheri Yanga na Simba wafanye vizuri, waiwakilishe nchi yetu vizuri kwenye michuano hii ya kimataifa. Mheshimiwa Rais anatambua kwamba kwenye michezo ni mahali ambapo tunazalisha ajira, tunatengeneza furaha kwa Watanzania, ni sehemu ambayo tunatengeneza kipato kwa wanamichezo wetu, lakini pato kwa nchi, lakini ni eneo muhimu sana la kuitangaza nchi yetu ya Tanzania.
Wale wanaopingana nalo wapo wakipiga jarife kando. Pesa hizo zinazotolewa haziwezi kusaidia chochote katika mafanikio ya mchezo wa soka. Hata hizo milioni za magoli, ukimuuliza mchezaji mmoja mmoja amepata nini, jibu alipo. Hizo ni sawa na pesa za kumtunza mchezaji wa mkinda ngoma ya ndengereko, ambapo ni mali ya timu nzima. Heri angalau kila goli ingetolewa nyumba au kiwanja kwa aliyefunga, hapo mchezaji mmoja mmoja angenufaika. Wanaopinga hilo wanaendelea wanasema kuwa mafanikio ya michezo yanahitaji kuwekeza mbali na sio kuwekeza mchani, wakidai tunatakiwa kuwekeza kwa watoto wadogo shuleni na mitaani na sio katika timu kubwa za watu wazima. Mdau mmoja anasema kuwa ni kweli zinatolewa pesa kwa magoli hayo. Pesa hizo ni vizuri wakati wa ugawaji wake au kutolewa, ni vizuri rais mwenyewe atoe kwa mkono wake. Kama rais amebanwa mno, zoezi hilo lifanywe na mni Ikulu na sio mtu yoyote au taasisi yoyote ile, hata kama inasimamia michezo. Wawe waje na motisha zao za kitaalamu na sio kupanda basi kwa kudandia. Mdau huyo alikubaliana na motisha akisema Ikulu ijitahidi iweke pesa hiyo ya magoli katika kasma zake kwa mwaka wa fedha 2024-2025 Alafu wawe watekelezaji wa agizo hilo hadharani. Mdau huyo aliongeza, Rais kwa mamlaka yake anazo pesa za takrima, hilo halina ubishi, lakini ni vizuri hilo zoezi liwe endelevu kwa kuwa kasma yake ya malipo hayo sio kasma ya takrima. Kwa sasa pesa hiyo inatolewa kwa kama takrima tu. Mwanakwetu alikuwa na swali, je, utaratibu wa sasa una shida gani? Alimuuliza ndugu huyo. Ndugu huyo alijibu kuwa kwa utaratibu wa sasa una kasoro moja kubwa, kwamba yule anayeonekana anakabidhi pesa hizo hadharani na yeye ana majukumu yake ya msingi ambayo anayatekeleza kazini na nyumbani kwake kwa ndugu zake. Katika utendaji wa kazi yapo madhaifu. Jamii inayomzunguka inamtazama kuwa labda anachukua pesa zao kulipa magoli. Yeye analipa magoli, ndugu zake wanavaa vilaka. Hayo ya ndugu zake kijijini. Mimi hajanilipa likizo yangu, yeye anahangaika na kulipa magoli tu. Haya ni ya kazini kwake. Dhana ni ile ile, pesa zetu umelipa magoli. Wanaosema hayo wana haki ya udugu na wana haki ya Utanzania kwa kila mmoja wapo anayetekeleza zoezi hilo. Hapo ndipo shida inaibuka. Ndugu huyu aliendelea kusema, akasema kuwa anayeagizwa anapokuwa na madhaifu mengi, chuki zinaongezeka na zoezi hilo badala ya kuwa na tija sasa linakuwa kero. Hapo sasa ndipo zinaibuka hoja za utapanyaji wa mali za umma na israfu. Haya mazungumzo yalimvutia mno Mwanakwetu na hapo aliagana na ndugu huyu. Mwanakwetu alivutiwa sana sana na hasa hasa kwa maneno haya mawili ya Kiswahili, israfu na utapanyaji wa mali.
Ah, mwanangu, hiyo ndiyo dunia, yaliyo moyoni mwangu leo nakuhusia. Ah, mwanangu, hiyo ndiyo dunia, yaliyo moyoni mwangu leo nakuhusia. Ukubwa wangu mengi nayavumilia, napiga konde moyo wangu, najua hii ndio dunia. Ukubwa wangu mengi nayavumilia, napiga konde moyo wangu, najua hiyo ndio dunia. Kuishi na watu kazi pale usipowajua, inahitaji ujuzi mwanangu kuwatambua. Oh, kuishi na watu kazi pale usipowajua, inahitaji ujuzi mwanangu kuwatambua. Kuishi kwingi ndio kuona mengi, kwa hiyo mwanangu, kwenye wengi kuna mengi. Oh, kuishi kwingi ndio kuona mengi, kwa hiyo mwanangu, kwenye wengi kuna mengi. Nashindwa kuwafahamu nini walichokusudia, wanadhamira dhamira gani kwangu waliodhamiria. Nashindwa kuwafahamu nini walichokusudia, wanadhamira dhamira gani kwangu waliodhamiria. Namshukuru mama malezi alonilea, nasibeba lawama kweli ndiyo dunia. Namshukuru Mola kwa alichonitunukia, kweli kanipa mama katika hii dunia.
Kwa kuwa Mwanakwetu ni mwalimu wa Kiswahili, aliwahi kufundisha somo hilo kwa karibu miaka 10, anakuomba msikilizaji wake ayatazame kwa kina maneno mawili haya, israfu na tabanya. Israfu ni nini? Israfu ni matumizi ya kitu kupita kiasi. Mathalan, mtu anayekula hadi kuvimbiwa, huyu atakuwa amefanya israfu ya chakula. Ingempasa kula kidogo, alafu kinachobakia amwachie mwingine ale ambaye pengine hana hata punje ya chakula. Hata katika dini israfu huwa ni dhambi. Israfu inaweza kuonekana katika pesa, chakula na rasilimali yoyote ile. Mfano wa matumizi ya neno israfu katika sentensi ni kama ifuatavyo: ukifanya israfu utaikosa pepo. Mfano wa pili, dini yetu inakataza israfu. Hayo yote ni kwa neno israfu, lakini neno la pili ni neno tabanya. Tabanya ni nini? Tabanya au tapanya, neno ni lile lile. Tabanya au tapanya ni kutupatupa vitu ovyo bila ya kuwa na mpango maalum. Vitu hivyo huwa vya thamani, mathalan pesa, chakula, hata rasilimali yoyote ile. Kwa mfano, mwana mpotevu alitabanya mali zote za urithi wa babaye. Sentensi ya pili, familia yetu inakataza kutabanya mali. Na kuomba msikilizaji wangu, kumbuka sana neno tabanya na neno tapanya ni neno lile lile likimaanisha maana hii ambayo Mwanakwetu ameisimulia. Hayo juu ni ya Kiswahili chetu. Sasa Mwanakwetu anaomba akuchukue hapo ulipo msikilizaji wake akupeleke katika soka la Tanzania. Kwa mtu anayetazama zoezi la malipo ya pesa kwa magoli yanayofanywa na kiongozi wa kisiasa, mtazamaji anaweza kupata picha hii. Yaani mimi mwanangu amelazwa hospitalini anaumwa, ana shida ya milioni 2 tu afanyiwe upasuaji, lakini hawa wanachukua milioni 5 wanalipa magoli. Hapo sasa msikilizaji wangu inakuwa shida na huyu anayetekeleza agizo hilo na huyu aliyeagiza. Badala ya zoezi hilo kuleta sifa nzuri, jambo hilo linaleta sifa mbaya. Hapo ndipo ile hoja ya Kilatini, Walatini wanasema volent non fit injuria. Hapo kama unaendelea kutekeleza zoezi hilo, unatakiwa kutambua kuwa watu maskini umeamua liwalo na liwe kwao. Liwalo na liwe haina shida kwa Mo Dewji na SS Bakhresa, maana kila anachokitoa ni chake, labda mbano kwake ni kwa imani yake ya dini tu. Ila Mo Dewji na SS Bakhresa wanajitahidi katika dini, wanatoa zaidi kuliko hata wanavyofanya katika mchezo wa soka. Zoezi la kulipa magoli katika mchezo wa soka nia yake ni motisha, lakini tafsiri yake kwa jamii ya Watanzania masikini ni nyingine kabisa. Hizo ni pesa za umma, jambo hilo ni gumu. Msikilizaji wangu, kumbuka tafsiri mbili za maneno haya, tabanya na israfu, kama ilivyoelezwa hapo juu na mwalimu Mwanakwetu. Panapokuwa na israfu na tabanya, matokeo yake ni yale yale, liwalo na liwe. Ndiyo ile ile ya Kilatini volent non fit injuria. Badala ya kujenga sasa linabomoa. Hata katika zoezi hilo, hata lisimamiwe na nani yule, ili mradi ni pesa za Watanzania, zoezi hilo linaongeza nongo kwa jamii maskini, akiwamo Mwanakwetu. Ndiyo kusema zoezi hilo la kulipa magoli katika soka nchini Tanzania lisitishwe mara moja.
Hii dunia tunapita, na kuasa mwanangu, wema wako utaukuta, malipo yako kwa Mungu. Kuishi na walimwengu yahitaji uvumilivu. Ukiwaona kama wema na ndiyo aba ya kwangu, furaha yao si ya wema, moyoni wana machungu, inawauma inawachoma, kumbe kipaji changu. Hii dunia tunapita, na kuasa mwanangu, wema wako utaukuta, malipo yako kwa Mungu. Kuishi
Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.